Mkazi wa Gombani. Nafanya kazi uwanja wa Gombani kama fundi umeme. Ni mwanzilishi wa ujenzi wa uwanja huu wa Gombani. Uwanja wenyewe umeanza kujengwa kuanzia mwaka 1987. Mwaka 87 umejengwa mpaka mwaka 1992. Umejengwa na wasimamizi mainjinia kutoka Korea wakishirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Uwanja hupo katika eneo la Gombani na umeitwa jina hilo kwa sababu ndio eneo lenyewe la mtaa hapa ni Gombani. Gombani ni jina mimi ninalolikumbukia tu kwamba hili eneo la hapa panaitwa Gombani. Kwa hivyo na hapa baada ya kumaliza uwanja likaamuliwa kwamba uitwe uwanja wa Gombani au Gombani Stadium. Ufunguzi wa jiwe la msingi ilikuwa ni Sheikh Idris Abdul Wakil ambaye alikuwa ni rais wa Zanzibar kwa wakati huo. Na ufunguzi wa ujenzi alifungua Dr. Salmin Amour Juma, vile vile alikuwa ni rais wa Zanzibar. Huku kutokana na maelezo ya wataalamu walivyotuambia, uwanja unachukua wastani wa kama kutiwa viti ni wastani wa watu 15,000. Kama watu watakaa kwenye viti basi ni wastani wa watu 15,000. Kwa hivyo kabla ya viti inawezekana ikawa wanazidi hapo. Kusema kweli haujabadilika sana kiramani, maana yake tokea mwanzo ulipojengwa mpaka hivi sasa kuna mambo madogo madogo tu yaliongezwa kama minara ya taa. Mwanzo ilikuwa ni mikubwa sana na ilikuwa changamoto yake ilikuwa haionyeshi vizuri, ilikuwa mwangaza unapotea mwingi. Kwa hiyo mara hii imepunguzwa. Halafu kama zile ngazi zile pale na zile unazoziona kwenye jukwaa la Urusi zile zilikuwa zamani zilikuwa hazipo. Kwa hivyo ilikuwa mahusiano ya ndani na kwenye uwanja huko ilikuwa hamna. Mambo madogo madogo, lakini zaidi kwa huku ni mabadiliko yaliyofanywa ndio kama hayo. Kuna mambo mengine yalikuwa yashachoka yamebadilishwa. Sasa hivi uwanja wetu ndo umeingia nuru mpya. Hapa ilikuwa ni maeneo ya wakulima tu, palikuwa pana mikarafuu, miembe, mikorosho. Na hata jina la hapo zamani ilikuwa maeneo ya hapa pakiitwa Selem, lakini jina la ujumla ni Gombani. Yaani ni kama mtaa tu ukiitwa Selem, lakini jina la kiujumla hapa ni wote ni Gombani. Ndani ya Gombani mna vijiji tofauti. Changamoto zilizokuwepo ni kwamba baada ya kujengwa hatua ya mwanzo ulifikia kati kwa mambo mengi yalikuwa yameshachakaa, kama miundombinu ya umeme, maji, milango, ushanifahamu, na mambo mengi tu yalikuwa kwa ufupi yalikuwa yashachakaa. Hata hizo taa za mwanzo zotiwa zilikuwa tayari zishachoka. Kwa hiyo ilifika wakati uwanja ikawa ni kama karibu ya gofu. Sasa lakini sasa hivi ndio uwanja umerudi kama mpya. Uwanja ni sawa na kama ni uwanja mpya sasa hivi wa Gombani. Na kila kitu sasa hivi kinajiridhisha. Kina miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, taa mpya, tata ni mpya, pichi mpya. Kwa hivyo AC ndani zimetiwa mpya, milango, madirisha mpya. Kwa hivyo kwa kweli sasa hivi uwanja unang'ara. Tunalotarajia ni kwamba kwanza hao waliojengewa uwanja ambao ni wana michezo wenyewe watavutika, kwa sababu kitu chochote ikiwa kimeboreshwa watu watavutika na lile nini michezo yenyewe. Na sasa hivi ndio zaidi, huko nyuma kuna viwanja vingine vidogo vidogo vya michezo vinajengwa. Kwa hivyo hamasa zitaongezeka kwa sababu ndio uwanja ni mpya. Na mahitaji yote yatakuwa yanapatikana kwa wakati na kupendeza.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.